Haya, kama nilivyokudokeza hapo kabla, mjadala wetu hii leo unaangazia matamasha makubwa ya kila mwaka ya timu kubwa za soka nchini Tanzania za Simba na Yanga. Dhamira kubwa ya matamasha haya ni kuimarisha mshikamano miongoni mwa mashabiki kutoka ndani na hata nje ya mipaka, lakini pia kutambulisha benchi la ufundi na wachezaji wapya kabla ya kufunguliwa kwa msimu mpya, na kubwa ni burudani. Klabu ya Simba tayari imefanya tamasha hilo linalojulikana kama Simba Day juzi Jumatano, na hii leo klabu ya Yanga nayo inafanya tamasha lake pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sekione Kitojo, mchambuzi wa michezo, yuko hapa Bonn, Ujerumani, ataungana nasi kwa njia ya simu pamoja na Jeff Lea kutokea huko Dar es Salaam, Tanzania, naye atatupatia uzoefu wake kuhusu matamasha haya. Karibuni sana kama nyote mnanipata.
Haya, asante sana.
Nianze na Jeff, kama unanipata vizuri, uko Dar es Salaam kunakofanyika matamasha haya, na pengine sijui unajiandaa kwenda Benjamin Mkapa ndio usipitwe tena. Tuambie lipi la mno tunalolikosa huko baada ya Simba leo ni Yanga? Wenyewe wanasema hawajawahi kuwa na show ndogo, tamasha la kimataifa, hakuna vibwengo wala misukule. Mambo ni mengi. Karibu Jeff.
Ya, asante.
Mm.
Ni moja kati ya hatua ambazo tunaziona ambazo industry ya michezo hususan mpira wa miguu imefikia, kwa sababu hizi ni klabu ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu.
Mm. Mm.
Unazungumzia toka mwaka 1935 kwa upande wa Yanga, na mwaka mmoja baadaye Simba ikaanzishwa nayo mwaka 1936.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hizi timu zimepitia miaka mingi sana, wakati ambapo kulikuwa kuna wachezaji wana vipaji vikubwa, lakini eneo la kuzibrand hizi timu kulingana na ukubwa wake ndio lilikuwa halijafanyiwa kazi kama ambavyo tunaona sasa hivi. Kwa hiyo haya ni matokeo ya kufanya branding katika mchezo wa mpira wa miguu, na leo hii timu hizi zina matamasha ambayo yamekuwa kivutio cha kimataifa.
Mm. Mm-hmm. Na kipi hasa ambacho unavyosema wanataka kufanyia branding hivi unamaanisha nini hasa? Pengine kuna mwingine ambaye hakuelewi kabisa hapa.
Ni kama ambavyo nimetoka kusema kwamba unapozungumzia swala la timu hizi kupendwa na idadi kubwa ya mashabiki, hili sio swala jipya, ni swala ambalo limekuwepo miaka nenda rudi.
Mm.
Unazungumzia miaka ya 70 huko, miaka ya 80, mpaka leo hii watu ni legacy ambayo watu wamerithishana. Lakini sasa ambacho kimefanyika sasa hivi ni kwa hizi timu kuiona hiyo kama fursa na kujaribu kuitengeneza ikawa faida, hasa kwenye eneo la kibiashara, kwa sababu kwa mfano leo kwenye hiki kilele cha wiki ya mwananchi kuna kampuni nyingi sana zimejitokeza kudhamini, kwa sababu wanataka mileage, wanajua wataipata mileage kwa sababu timu kama Yanga ina mashabiki wengi.
Mm. Mm.
Lakini pia unaona kwa mfano wakati wa siku ile ya Simba utaona kulikuwa na mashabiki ambao wametoka nje ya nchi, wote wakiwa wamevutiwa tu na kutaka nini hasa kinaendelea kwenye hiki ambacho kinasherehekewa, kwa sababu usisahau pia ni majuzi tu hapa tulikuwa na michuano ya CHAN ambayo timu ya taifa uwanja ulikuwa haujai kama ambavyo tunaona sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo ni hizi klabu kutafuta njia ya kubadilisha ama kugeuza fanbase yake na kuwa sehemu ya kibiashara.
Aha. Achia hapo hapo kwamba wanatafuta namna ya kujibrand kama ambavyo mwenyewe umesema. Mziki Tojo, nina hakika umeshawahi kushiriki japo tamasha moja ama mawili hivi. Hili ni tamasha kama sijakosea la 16 ama la 17 la Simba na Yanga, pengine ni la 8 kama sijakosea. Unaona mambo yanavyobadilika kwa hakika. Umemsikia Jeff anasema nia yao kubwa ni kujitengeneza kwa namna nyingine tofauti na labda ilivyokuwa huko nyuma. Labda unaweza ukatupa uzoefu wako, uliwahi kushiriki kwanza, na namna unavyoona mabadiliko haya unaweza ukasemaje?
Mimi kwa bahati mbaya sijawahi kushiriki katika tamasha lolote lile la Simba au Yanga, kwa sababu niliondoka kabla kuja huku Ujerumani, nimeondoka kabla ya haya matamasha kuanza kupamba moto miaka 17 iliyopita.
Uh-huh. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nimekuwa nayasikia tu na sijawahi kuwa mjini Dar es Salaam na nikashuhudia kitu kama hicho.
Ah. Uh-huh.
Kwa hiyo toka nimeanza kufuatilia masuala ya michezo, kuzifuatilia hizi timu mbili Simba na Yanga, tumekuwa tu tukiona watu wengi wanazipenda katika kuzishabikia timu hizi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baada ya hali kuwa tete kidogo, hasa katika masuala ya mapato kama anavyozungumzia Jeff kwamba hivi sasa hizi timu zinatumia hiyo fan base kuweza kutengeneza pesa zaidi, kwa sababu wameona kwamba kuna uwezo wa kufanya hivyo.
Jeff, yeah. Mm. Mm.
Kulikuwa na wakati ambapo Simba ilikuwa ina matatizo ya kifedha na viongozi kwa mfano kama Hassan Dalali akashauri kwamba tufanye kitu kama hicho ili kuleta pesa katika klabu ili kuweza kuwahudumia wachezaji, na ndio wazo hilo la Simba Day likazaliwa miaka 17 iliyopita.
Mm. Lilipoanza. Mm. Ilio.
Kwa hiyo lilikuwa ni swala ambalo limeanza kidogo kidogo, lakini sasa naona kwamba linazidi kuwa kubwa na linapanuka zaidi nje, hata nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu hata sisi huku tulifuatilia katika mitandao ya kijamii mambo yanakwendaje na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni wale wa Tanzania au wapenzi wa kandanda popote pale walipo duniani wamekuwa wakifuatilia hili swala, na Yanga nao wakaona kwamba kwa nini tuachwe nyuma na tunaweza tukafanya kitu kama hiki, na wakaanzisha ile wiki ya Mwananchi.
Mm-hmm. Na Mwananchi. Umegusia hilo tamasha la Simba tangu lilipoanza. Basi kwa sababu Simba tayari walikuwa wamefanya tamasha lao siku ya Jumatano, nilipata pia nafasi kidogo tu ya kuzungumza na msemaji wake Ahmed Ali. Hebu tumsikilize kidogo, halafu tutarejea kwenye mjadala.
Ya kusema kweli, mwaka huu tumekuwa na tamasha bora sana kuliko pengine matamasha yaliyopita. Kwanza, mpangilio wa matukio yamekuwa ni ya kuvutia sana, lakini vile vile mpangilio wetu wa burudani, tulikuwa na wasanii wachache ambao wana uwezo mkubwa, wanapendwa na watu. Tulikuwa na msanii wa singeli R&B, na tukawa na msanii mkubwa ambaye ni Mbosso ambaye kusema kweli ametoa show ambayo haijawahi kufanyika kwa msanii yoyote, sio tu Tanzania, Afrika kwa ujumla. Lakini namna ambavyo mimi mwenyewe niliingia uwanjani kwa staili ya kikomando nikisindikizwa na makomando wenzangu wengine, na vile vile imeleta mvuto mkubwa kwa watu wengi. Wamethibitisha kwamba tukio hili limekuwa ni bora na limeacha gumzo tangu juzi Jumatano mpaka hii leo Ijumaa, gumzo bado ni Simba Day.
Lakini mmefikia malengo yenu?
Ya, tumefikia malengo kwenye maeneo mawili. La kwanza ni kuwafurahisha mashabiki wa Simba. Simba Day ni siku kuu ya wanasimba ambayo wanatakiwa kufurahi wanasimba, na kufurahi ni kuwafurahisha kwa matukio ambayo tumeandaa. Lakini lengo lingine ni timu yetu kupata mchezo mzuri wa kirafiki kwa ajili ya kujiandaa na ufunguzi wa msimu. Kwa hiyo kwenye maeneo yote hayo mawili tumefanikiwa pakubwa.
Mm-hmm. Na baada ya kukitambulisha kikosi kipya, Ahmed, mnapeleka ujumbe gani kwa hasa wapinzani wenu?
Ya, tumefanya usajili mzuri na wanasimba wameuona usajili wao kwa mara ya kwanza kwenye mchezo dhidi ya Gor Mahia na wamefurahi na wameona mechi ile, japo mechi ya kirafiki ile intensity yake, umakini wake hawezi kufanana na mechi ya kimashindano, lakini kwenye display ile ya kimchezo wanasimba wameridhika, na hii ni ishara ya kwamba msimu huu tutakuwa na msimu bora sana wa kimashindano, kwa sababu timu nzuri tunayo, benchi letu la ufundi Halina mabadiliko, ni wale wale.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm.
Maana yake ni kwamba mipango yao ya kiufundi inaendelea vile vile, lakini tunao wachezaji wengi mahiri wenye ubora na sifa kubwa ambao tunaamini kabisa watakwenda kuisaidia Simba kupata mafanikio makubwa msimu huu.
Na nimekusikia unasema Simba Day mwaka 2026 tayari mmeshaujaza Mkapa.
Mimi nikwambie kitu Lili, kwamba Simba Day imeshakuwa kubwa sana, limeshakuwa tamasha ambalo linajiuza, limeshakuwa tamasha ambalo watu wanalisubiri kwa hamu. Kwa mfano, huu ni mwezi wa 9. Watu wanaisubiri Christmas tarehe 25 Desemba. Ndivyo ilivyo hata kwa Simba Day, watu wanaisubiri Simba Day ya mwakani 2026. Kwa hiyo tayari Simba Day ya 2026 uwanja umeshajaa.
Ni Ahmed Ali huyo msemaji wa Simba alipozungumza nami, tulizungumza mengi, lakini kwa ufupi yalikuwa hayo. Sitataka tubaki hapo. Simba tayari wametambulisha kikosi na benchi la ufundi, na leo Yanga pengine inatarajiwa kufanya hivyo, lakini kwa ujumla nyinyi kama wafuatiliaji mmeshajua usajili uliofanywa. Narudi kwako Mzee Kitojo, kwa kifupi, upi mtizamo wako kuhusu usajili na kwa kuangazia yale ambayo yalijitokeza kwenye msimu uliopita? Kwa kifupi tafadhali, muda umekimbia.
Na nadhani walivyotambulisha kikosi chao Simba, tuliangalia zaidi kwamba kocha alikuwa anataka nini, kwa sababu kocha alikuwa na Simba msimu uliopita ndio mara yake ya kwanza na ndio mara yake ya kwanza kufundisha kandanda katika Tanzania, na amekuta wachezaji wapya na ameona nini anachokihitaji. Kwa hiyo tusubiri tuone kwamba kile kitu alichokihitaji amepata na atafanya nini baada ya hapo, yani katika msimu mzima unaoanza pengine kuanzia hiyo tarehe 16 ambapo atacheza na watani wao wa jadi Yanga.
Na Jeff, pengine ile mechi kati ya Simba na Gor Mahia ilisema chochote kuelekea msimu mpya? Licha katika mazungumzo yetu Ahmed alisema kwamba haikuwa ni kama kitu cha kukamia, lakini kuna baadhi ya wadau wakubwa walianza kuonyesha shakashaka kuhusu uwezo wa Simba.
No, katika hali ya kawaida kwa mtu yoyote ambaye anaufahamu mpira, yes, tunajua football ni mchezo ambao unakusanya maoni ya watu wengi, kwa maana ya hata wale wasioujua, lakini kwa hali halisi tulionayo sasa hivi, unajua huu ni mwaka ambao ratiba ya mashindano imebana sana. Kwa mfano, kuna mechi ya Ngao ya Jamii tarehe 16, tarehe 20 kuna mechi za kimataifa kwa timu zote mbili hizo, Simba na Yanga, alafu baada ya hapo ligi itakuwa imeanza. Kwa hiyo ndani ya kipindi kama cha siku 12 mpaka siku 14 timu hizi zina mechi ngumu nne, kwa maana ya mechi mbili za kimataifa, mechi ya dabi yao na mechi ya kwanza ya ligi. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo huwezi kutegemea kuona intensity kubwa sana katika mechi ya maonyesho. Maanake ile sio hata mechi ya kirafiki, ni mechi ya maonyesho. Ndio maana unaona anaingia goalkeeper kwa mfano Musa Pinpin Camara alicheza kwa muda usiozidi dakika 20 tu akatoka akaingia Yakub Suleiman. Hawa ni magolkipa ambao majuzi tu hapa walikuwa kwenye assignment za kimataifa na timu zao za taifa, kwa maana Guinea walikuwa wanacheza na Somalia, wakacheza na Algeria, Tanzania wamecheza na Niger, wakacheza na Congo, alafu wachezaji wakaungana na vilabu vyao. Kwa hiyo hapakuwa na kitu chochote cha kutazama kwenye mchezo ule dhidi ya Gor Mahia.
Tumalizie na muda umetuishia. Asante sana Jeff, asante sana mzee Kitojo Sekione, tunashukuru sana kwa kuungana nasi hadi wakati mwingine, tunashukuru sana.